Ametaja kama mamlaka nne, hususan kwenye swala la mchanga. Ametaja Wizara ya Mazingira ambayo kuna NEMC, ametaja Wizara ya Nishati na Madini, ametaja halmashauri, lakini vile vile kuna kitu kingine kinaitwa bonde ama Pwani Ruvu Bonde. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto kubwa ya usimamizi wa mito yetu ni kutokana na ukweli kwamba si NEMC, si halmashauri, si Wizara ya Nishati na Madini ina mamlaka ya moja kwa moja ya kudeal na masuala ya michanga. Ni Pwani Ruvu Bonde ambao ofisi zake ziko Morogoro ndio naingia mikataba na watu wa kuchimba michanga kwenye halmashauri zetu. Sasa matatizo, wananchi wetu wakipata mafuriko wanaenda halmashauri, wakijua halmashauri inaweza ikawasaidia, wanajua NEMC inaweza ikawasaidia, lakini ukweli ni kwamba Pwani Ruvu Bonde ndio inafanya kila kitu na kuchukua mapato. Sasa swali langu kwa serikali, kwa kuzingatia hizo changamoto nilizozizungumza, ni lini sasa mtabadilisha sheria zilizopo ili kuwe na mamlaka moja yenye usimamizi ili hili swala liweze kudhibitiwa vizuri? Swali la kwanza. Swali la pili, takataka za Dar es Salaam, pamoja na maelezo yote mazuri na matamu uliyoyaeleza, ni ukweli kwamba Dar es Salaam yenye wakazi wasiopungua milioni 5, yenye majimbo 10 ya uchaguzi, yenye wilaya kubwa 5, lina dampo moja tu ambalo liko Pugu Kinyamwezi, na dampo hilo liko katika hali mbaya sana. Sasa nilitaka serikali ilieleze bunge hili tukufu ina mkakati gani wa kuhakikisha.
Mwenyekiti, hayo ni maswali au anahutubia?
Mheshimiwa Halima, malizia swali lako. Mheshimiwa Halima, malizia swali lako. Mheshimiwa Halima, naomba malizie swali lako.
Tulia tujenge nchi wewe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka serikali katika majibu yake nipe majibu serious, ina mpango gani wa kujenga madampo mengine makubwa?
Mheshimiwa Halima, naomba malizie.
Basi kama inashindwa kujenga katika kila jimbo, basi at least kila wilaya iwe na dampo kubwa ili taka ziweze kwenda kutupwa kwa uharaka na kuzuia uchafu.
Sawa, asante Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Azzan Zungu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vile ni mara yangu ya kwanza nasimama kwenye upande wa serikali, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alitujalia wote viumbe vyake. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa na imani kubwa sana na mimi kuniweka kwenye wizara nyeti kama hii, lakini mafanikio yangu na mafanikio yetu yote ni kushirikiana, tufanye kazi kwa pamoja. Nitajibu swali pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri. Nitajibu swali namba 2 la Mheshimiwa mbunge Halima Mdee. Ni kweli crisis ya taka mkoa wa Dar es Salaam ni kubwa, si ndogo, na Dar es Salaam inakuwa sasa hivi kwa asilimia kubwa sana. Kwa miaka miwili ijayo Dar es Salaam itakuwa na population sio chini ya watu milioni 8 mpaka 9, na dampo ni moja. Na juzi mimi nimekwenda kwenye dampo, hali ya dampo ni mbaya, lazima tukiri ni mbaya, miundombinu ni mibaya, hatua zimeshachukuliwa. Halmashauri ya jiji imeshatoa pesa kujenga barabara ya lami katika eneo lote la dampo, lakini baada ya hapo kuna mradi ambao unafadhiliwa na donors wa bilioni 75 ambazo pesa zimeshakuja na pesa hizi zimeshawekwa ili ziweze zikaboreshe dampo jipya la kisasa ambalo litaweza kubeba taka zote za mkoa wa Dar es Salaam. Nimwashua Mheshimiwa mbunge, serikali iko kazini na serikali iko makini kuhakikisha kwa dampo hili linajengwa na pesa ziko tayari. Kwa majibu haya namwambia akae chini sasa.